Ataja sababu tofauti yake na Kabudi, kwamba kuna utofauti kati ya Makonda na Kabudi. Sasa yeye amebainisha utofauti wake ni upi. Ukurasa wa 3 gazeti la Wamachinga kuna undani wa taarifa hiyo, lakini pia unaambiwa asema anatofautiana kwa spidi, busara kwenye maamuzi na mambo ambayo na mambo, lakini pia anasema aomba bilioni 2 kwa Rais Samia kuwawezesha waandishi wa maudhui ya mtandaoni. Awataka watumishi Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kukaa mguu sawa. Ataka kasi ya utendaji kutendeka. Makonda kuanza kazi, ameanza kazi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Makonda ataka kasi zaidi habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ni wakati akikabidhiwa ofisi na Profesa Kabudi jijini Dodoma jana. Ukurasa wa 2 kuna undani wa taarifa hiyo. Habari hiyo hiyo pia unaipata kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wao wameandika Makonda aanza na watendaji kuchapa kazi. Mambo yamechangamka na ameanza kuchangamka. Kwa nini? Kwa sababu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, bosi wetu sisi wanahabari sasa, namzungumzia Paul Christian Makonda, amewataka watendaji wa wizara hiyo watekeleze majukumu yao ipasavyo, kwani atazingatia kufanya kazi kwa wakati, haraka na ufanisi. Na ametoa wito huo jana Januari 13 mwaka 2026 wakati akizungumza wakati wa makabidhiano ya wizara hiyo kutoka kwa Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Ngoja tusikie Makonda hapa akiteta na sisi wanahabari, lakini pia sana akieleza kwa msiko uzuri kabisa kuhusiana na mambo ambayo kama wanahabari kwa sekta yake sasa wanatakiwa kuyazingatia. Wanatakiwa kuyazingatia. Haya hapa.
Nije kwa watendaji. Tofauti ya Profesa Kabudi na mimi ni spidi. Hekima zake zilikuwa zinamfanya anaitazama jambo na kuliko miaka 70 nyuma. Wakati anatafuta memory, hivi mwaka 60 hivi ilikuwaje jambo hili? Hivi mwaka 70 ilikuwaje? Hivi mwaka 80 ilikuwaje? Mimi huo muda wa kutafuta rekodi sina. Naomba watendaji wa wizara, kila mtu kwanza ukae kwenye kiti chako wene na ufunge mkanda wako vizuri. Hili ndilo ambalo limechangia kunifikisha hapa. Tabia yangu inajulikana. Aidha wanaweza kukujuza watu kwa matakwa wanaotaka, lakini kwangu mimi tabia yangu, mimi sio unafiki, sina tabia ya kukuchekea wakati moyoni imekununia. Sina tabia ya kukununia wakati moyoni na kuchekea. Furaha yangu utaiona na hasira yangu utaiona. Ninawaomba watendaji wote katika idara zote na taasisi zote, kila mtu akae kwenye kiti chake na aenee.
Ukae kwenye kiti chako na uenee, sio na kakaa tu. Ukae kwenye kiti chako na uenee. Tayari ni saa 1:30. Nipo na CRDB Bank na tunaendelea sasa takujuza habari njema kutoka CRDB Bank. Sasa akizungumza jana hapo wakati wa hafla ya makabidhiano ya ofisi kutoka kwa mtangulizi wake Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa Makonda amebainisha kuwa anakwenda kubadilisha mtazamo wa watu kuelekea wizara hiyo, na amesema pia kuwa ndani ya mwaka mmoja tu wizara hiyo itakuwa na mabadiliko makubwa within a single year. Mwaka huu yani tunazungumzia kwenda ikafike tarehe 20, ikafike Disemba 2026, kuna mambo makubwa yatakuwa yamebadilika kwenye Wizara ya Sanaa na Michezo. Sasa hayo si maneno yangu, Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, huyu hapa mwenyewe Mheshimiwa Waziri anatujuza.
Mimi muda wa kusubiri sina. Umri wangu huu, nisipokuwa na spidi ya kutimiza ndoto za Watanzania waliomwamini Daktari Samia wakamteua, na mimi nitakuwa siandiki alama njema kwenye kizazi kilichopo. Ninafahamu ya kwamba kote nilikopita na nyinyi watumishi mmepata nafasi nzuri ya kufuatilia utendaji wangu wa kazi, na mimi nimefanya kazi vizuri katika maeneo mbalimbali, na tumeishi na watu vizuri na tumeagana kama hivi leo profu anavyoondoka, mioyo yetu wengine tunasononeka.
Nilikuwa namtania prof, nilikuwa nishanogewa. Unajua ukikaa wewe juu hapa, sisi tuko huku tunajifichia humo. Kuna mahala pengine unajua naibu kudoji ni rahisi. Unajua tu kama zigo likidondoka litamdondokea nani? Sasa ukishakuwa full minister, maana yake usiku na mchana unatakiwa dira, vision na mikakati na namna ya kuexecute unahakikisha unasimamia. Kwa hiyo sio kazi rahisi ya kusimamia taasisi. Ninaomba tusiangushane. Ninaomba tusiangushane. Ningetamani kuiona wizara hii kama alivyosema Prof, watu wanaiona kama ni wizara ya kawaida. Hii wizara nakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja, kama Mungu atatupa uhai na kubaki hapa, kila mtu aliyoko kwenye wizara nyingine ikiwemo wizara ya fedha watatamani kuhamia wizara ya habari, michezo na utamaduni.
Kila mtu kutoka wizara nyingine atatamani kuingia Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni. Mambo yamenoga huko kwenye Wizara ya Habari. Na Mheshimiwa Makonda hakuishia hapo Tanzania. Yeye amekwambia kwamba ametangaza kuwa mpango wa kumwomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi cha hadi shilingi bilioni 2 tu kwa ajili ya mikopo ya vifaa vya kisasa kwa ajili ya vijana waliojiajiri kupitia vyombo vya habari vya mtandaoni na mitandao ya kijamii. Makonda amesema lengo la mikopo hiyo ni kuwawezesha vijana kumiliki kamera na kompyuta za kisasa ili kuweza kutoa maudhui yenye ubora, sio kutumia vifaa vya kifaa cha mawasiliano kile simu kwa ajili ya maudhui. Mheshimiwa Makonda, hebu tueleze na hilo pia.
Vijana wengi wa taifa hili wamejiajiri kwenye habari, hasa online TV na wanaotumia mitandao ya kijamii. Tutaomba mamlaka, na Mheshimiwa Rais ni mtu anayependa sana vijana wa social media. Na mtakumbuka alivyoingia madarakani alihakikisha kwamba anawapa nafasi mjipatie ajira. Nitaenda kumlilia Daktari Samia atupatie fedha kiasi cha bilioni 1 mpaka bilioni 2, tuwakopeshe vijana wa kwenye mitandao wawe na vifaa vyao wenyewe, ili unaporekodi usirekodi kwa kisimu, urekodi kwa kamera ya maana, uwe na kompyuta yako vizuri, alafu tengeneza content ambazo dunia itaziona na kuiona Tanzania katika uzuri wake.